Unahisi CUF itaweza kuperform vizuri kwa sababu sasa hivi tuko kwenye tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa 2019, lakini tunaelekea kwenye chaguzi kubwa kabisa za 2020. Wewe ni mwanasiasa, unaiangalia CUF, nafikiri pia unaona kabisa, ingawa wengi naamini kwamba mwingine hata kama kitu hakiwezi kufanya vizuri anaweza kusema kwamba hawezi kusema kwamba tuwezi kufanya vizuri. Nataka niamini kwa upande wako unazungumzaje, unahisi CUF itaweza kufanya vizuri 2019 kuelekea 2020?
Mimi naamini CUF itafanya vizuri. Na ninaamini CUF itafanya vizuri kwa sababu CUF bado ni taasisi, bado ni chama cha wananchi. Sawa? Lakini haimaanishi kwamba watu wanajenga hoja kwamba kwa sababu Maalim Seif ametoka CUF mnapotea. Tunapoteaje?
Labda kwa sababu Maalim alikuwa na nguvu kubwa.
CUF bado ina watu. Hapana, hapana. Hatuwezi kusema kwamba Maalim Seif alikuwa na nguvu kubwa kwamba kwa hiyo wana CUF wote Zanzibar wamemfuata na huku bara wote wamemfuata. Hapana. Kuna watu bado wanakiamini chama cha wananchi CUF. Kuna watu bado wanajitoa na kukitumikia chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niwatoe hofu wa Tanzania. Wale ambao wanaamini kwamba CUF inakwenda kufa, haiwezi kwenda kufa kwa sababu bado CUF ina watu, na hawa watu ndo sisi ambao tunakijenga chama. Bado tuna mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Lipumba, bado tuna naibu katibu mkuu mama mpambanaji Magdalena Sakaya, tumepata katibu makini Mheshimiwa Halifa, tumepata viongozi mbalimbali na bado tuna wafuasi wa chama cha wananchi CUF. Mimi siamini kama Maalim Seif amechukua Zanzibar yote. Siamini kama Maalim Seif amechukua bara yote. Hapana, kuna watu bado wamesimama, wanaamini chama cha wananchi CUF ni chama chao na ndio mkombozi wao. Kwa hiyo
Unahisi kwa nini umekuwa mkipigwa vita kubwa zaidi kwa upande wenu?
Vita kwanza, unachotakiwa kujua, huwezi kuzuia vita kwenye siasa. Narudia pale pale, kwa sababu mnatofautiana mawazo, mnatofautiana milengo. Kwa hiyo bado vita huwezi kuizuia. Na ndio maana leo huyu atampiga vita huyu, huyu atampiga vita huyu. Lakini huu mgogoro uligawanya watu. Kuna watu waliokuwa upande wa Seif, kuna watu waliokuwa upande wa Lipumba. Bado ni kama timu. Huyu Yanga hawezi kumkubali Simba hata kama yuko vizuri, au Simba hawezi kumkubali Yanga hata kama yuko vizuri. Ni kama ushabiki na mvutano namna hiyo. Kwa hiyo wale waliokwenda kwa Seif wanamuona Seif kwao ni mzuri kwa hoja zao, na sisi ambao tuko kwa Lipumba tunamuona Lipumba ni mzuri kwa hoja zetu, na ndio maana leo bado tumestiki tuko kwa profesa.
Okay. Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV kwa sababu ndio sehemu bora zaidi ambayo inakupa fursa wewe ya kuweza kuwafahamu watu wengi maarufu, wanasiasa, wasanii pia huwa wanapata nafasi pia na wao ya kuweza pia kuzungumza. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini bado naendelea kukuhimiza kwamba kuna kialama cha kikengele hapo chini hapo, ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata notification, basi bonyeza na hicho kikengele, mambo yote yatakuwa bie. Mimi naitwa Dani Kaboma, Instagram natumia jina hilo la Dani Kaboma, lakini Facebook pia natumia jina hilo hilo Dani Kaboma. Shukrani sana mheshimiwa.
Asante, karibu tena.
Haya, shukrani sana.
Umenikuta ndio natoka kazini.
Shukrani.